Familia ya watu sita wilayani Monduli mkoani Arusha kwa siku 4 imelala nje baada ya nyumba zao kuchomwa moto na wanaodaiwa kuwa maofisa maliasili. Watu hao wanaoishi Kata ya Monduli Juu wanadaiwa kuishi ndani ya hifadhi ya misitu wa jamii katika kijiji cha Emairete. Akizungumza na Mwananchi jana Januari 10 mwaka 2025 katika kijiji hicho, baba wa familia hiyo Faraja Mephoroo amesema Januari 7 saa 12 asubuhi walifika watu aliodai aliwatambua kuwa wafanyakazi wa kitengo cha maliasili walioambatana na mgambo na viongozi wa kijiji waliochoma nyumba zake tatu alizokuwa wakiishi na wake zake. Ninamnukuu: "Asubuhi hiyo mimi nilikuwa nimeamka nikitoa mifugo nje kuelekea shambani kuchunga. Kwa mbali niliona gari la maliasili linakuja kwa kasi likiwa limewasha taa na kusimama barabarani. Walishuka watu waliokimbia kuelekea nyumbani kwangu," amedai Faraja mwenye wake wawili na watoto watatu. "Baada ya kuona hivyo nilijificha nione nini kinatokea. Nikaona mke wangu mkubwa anashurutishwa kutoa vitu nje nyumba yake na mke wangu mdogo naye hivyo hivyo," amedai. Baada ya vitu na watoto kutoka nje, anadai watu hao kwa usimamizi wa mwenyekiti wa kijiji walimwaga petroli na kuchoma moto nyumba zake mbili walizokuwa wanaishi na nyingine pembezoni iliyokuwa stoo ya chakula. "Mambo yalifanyika mbele ya macho yangu, lakini sikuweza kufanya chochote kwa hofu ya wingi wao. Niliendelea kujificha hadi walipokamilisha kazi yao na kuondoka na ng'ombe wangu sita na punda watatu," amedai. Neyesu, mke mkubwa wa Faraja, amesema asubuhi akijiandaa kwenda kukamua ng'ombe aliona watu wengi wakikimbilia nyumbani kwake, akaingiwa hofu akaingia ndani. Walipofika walianza kuuliza alipo mume wake, akajibu sijui. Wakatutaka kutoa vitu nje wakisema wanachoma moto nyumba kwa sababu iko eneo la hifadhi. Tulilia mimi na mwenzangu tukiomba watupe muda wa kujiandaa kuhama, wakakataa, wakaanza kutoa vitu nje vikiwamo vitanda, vyakula, wakachoma nyumba zetu na stoo ya mahindi, amedai. Amedai sio mara ya kwanza kwa hali hiyo kutokea, akieleza walishabomolewa nyumba ya awali mwaka 2018 wakahama, ambapo pia walibomolewa tena mwaka 2021. Akizungumza na Mwananchi Digital, ofisa maliasili wilaya Monduli Adili Mwanga amesema suala hilo liko ofisi ya kijiji ndio wanaweza kutoa maelezo. Ukitaka taarifa nzuri wasiliana na wahusika wakuu wa ofisi ya kijiji ambao hifadhi hiyo iko chini yao, amesema. Mwenyekiti wa kijiji cha Emairete Mboya Kaiyai amesema wameamua kuchukua hatua hiyo baada ya juhudi za mawasiliano ya kawaida ya kumhamisha mwananchi huyo kugonga mwamba. "Huyu mtu tulishaongea naye kipindi cha nyuma mara nyingi na kumpa muda wa kuhama bila utekelezaji, kwani eneo hilo alilojenga nyumba liko ndani ya hifadhi ya misitu ambao umekuwa msaada kwetu hasa msimu wa ukame. Mbaya zaidi ameharibu asili ya misitu kwa kukata miti na kulisha mifugo kwenye nyasi za asili, kitengo kinachotishia uhai wa misitu kwa vizazi vijavyo, amesema. Ameongeza, hata hivyo, siku moja kabla ya tukio tulifika nyumbani kwake kumjulisha anatakiwa kuhama, la sivyo tutabomoa nyumba, lakini hakutaka kutusikiliza. Zaidi alikimbia, na siku ya tukio tuliwahi ili kumpa taarifa ahame kwa hiari, lakini pia alikimbia, ndio tukaamua kuteketeza nyumba ili isivutie watu wengine kuhamia, amesema.